Kwanza inaletwa kwenu kwa hisani ya Predo.
Kuonyesha tunajali na kuthamini afya ya mtoto, tumekuletea Pampers mpya aina ya Predo Baby. Kitu unachohitaji ni kujali zaidi ngozi ya mtoto wako. Predo Baby itafanya ngozi ya mtoto kuwa kavu zaidi, kwani inaondosha maji maji yaliyopo kwenye ngozi ya mtoto kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufyonza. Vifungio vya pembeni vinafanya Predo Baby kumfaa vizuri mtoto wako. Kama haitoshi, kitambaa cha nje cha Predo Baby kinaruhusu hewa vizuri na kulinda ngozi ya mtoto wako kwa muda mrefu. Ulaini wa pamba ya Predo Baby unampa amani mtoto wako muda wote.
Karibu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia kipindi cha Afya Kwanza. Kama ilivyoada kila siku ya Jumapili tunakutana hapa kuzungumza masuala mengi yanayohusiana na afya pamoja na tiba, na utaratibu wetu ni kualika wakati mwingine madaktari na wagonjwa pia wanakuwa hapa na wataalamu kutoka tasnia mbalimbali ya afya, tunapata nafasi ya kuzungumza nao. Mimi naitwa Isa Chiwile JR, producer ya kipindi hiki ni Dr. Naufar, lakini kwa kushirikiana na timu kubwa kabisa ya Afya Kwanza, Abdul Hator, Juma Mselem, lakini pia tunaye Miraji pamoja na Suleiman, bila kusahau Bi Swazur binti Omar, naye ni sehemu ya timu hii kuhakikisha kile ambacho unakiona unakipata katika ubora ulio maridadi kabisa. Leo tupo katika kipindi na kikubwa ambacho tunaenda kukiangazia ni kilele cha saratani ya matiti, ambapo ilikuwa ni Ijumaa ya tarehe 29 Oktoba. Kuna mengi sana yalifanyika, lakini ZOP ambao ni Zanzibar Outreach Program kupitia Zanzibar wakishirikiana na Zanzibar Cancer Association, wao wana mambo mengi sana waliyafanya katika mwezi huu wa Oktoba. Kwa hiyo hapa studioni tumemkaribisha Dr. Sauda Rashid Ismail, by professional yeye ni daktari, lakini tunaye Hafsa Gharib Ali, yeye ni muuguzi, na walikuwepo katika hizi activities nyingi ambazo zilifanyika katika mwezi huu ambao kawaida watu wanatakiwa kuvaa nguo zenye rangi kama ambavyo muuguzi pale amevaa na hiki ambacho mimi ninacho hapa. Kwa hiyo ulikuwa ni mwezi wa aina hiyo kuhamasisha watu kufanya uchunguzi wa saratani ya matiti, lakini pia kwenda kupata matibabu na mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yanahamasishwa. Kwa hiyo baada ya kufikia kilele, ilikuwa ni lazima tuitane hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza machache katika yale ambayo tuliyapitia. Karibu sana dokta, na muuguzi pia karibu, Bi Hafsa.
Asante.
Ongereni kwa vichache ambavyo nimepata nafasi ya kuviona, na nafikiri tutakuwa tuna wakati mzuri kuzungumzia hizi outreach program ambazo mlilifanya na nyingine mlizifanya pale pale hospitali. Labda kwa kuanza kwanza mara nyingi watu tunajiuliza kwa nini ni Oktoba kuwa ndo saratani ya matiti huwa inapewa msukumo zaidi? Yaani ilikuwaje mpaka ikafikia huku kwenye Oktoba?
Asante sana ndugu mtangazaji. Huu mwezi wa Oktoba umewekwa kwamba ni mwezi wa uelewa wa saratani ya matiti duniani, ni worldwide, ni dunia nzima tayari imeshapitishwa.
Aha.
Kwa hiyo kila inapofika hii Oktoba tunashajihisha ama nchi zote duniani ziko katika kushajihisha katika huu mwezi wa uelewa wa saratani ya matiti duniani.
Aha, kumbe ni worldwide maana yake. Sio sisi tu. Dokta, sasa labda nije kwako kwa kuanza, pengine tulikuwa tuna vitu vingi sana ambavyo tumevifanya Zanzibar Outreach Program pamoja na Zanzibar Cancer Association, na labda tulikuwa tuna vitu gani na malengo yetu yamefikia kwa kiasi gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza naitwa Dr. Sauda na kwa sasa nafanya kazi katika taasisi ya utafiti wa afya. Kwa kushirikiana na Zanzibar Outreach Program, kwa mwezi huu tulifanya vitu vingi, activity nyingi, na zaidi tulikuwa tunatoa mwamko wa uelewa wa saratani ya matiti, kwa sababu kila siku zikienda tunaona kama kuna ongezeko la wagonjwa na matokeo haya ya saratani ya matiti, yani ukuaji wa hizi saratani. Kwa hiyo tunachofanya ni kutoa mwamko kwa kuanzia si wenyewe kama ni madaktari, wauguzi, yani ni watu wa afya kiufupi, na pia kwa jamii. Kwa hiyo kwa kuanzia sisi kawaida kila ikifika mwezi wa 10 tunakuwa tunatoa kama tunafanya challenge ya kila department Kuambia walete, yani vipi wataipresenti ule mwamko wa saratani ya matiti. Kwa hiyo kabla hatujafanya zile activity nyingine tumeanza ndani kwetu. Sadaka huanzia nyumbani. Kwa hiyo tulianza hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo lilitolewa hilo tangazo kama jamani, tunaenda kwenye mwezi wa Oktoba ambao tunajua tayari mwezi huu duniani wana huu mwamko wa saratani ya matiti. Kwa hiyo kila department ilitakiwa iandae, waje na presentation vipi watatoa mwamko wa hii saratani ya matiti. Kwa hiyo kuna department tofauti tofauti zilishiriki, ikiwemo department ya tunaita medical ambayo inahusiana na magonjwa yote.
Ndio.
Alafu ilikuweko department ya emergency ya huduma za dharura, kulikuwa na department ya watoto. Kwa hiyo kila mmoja alikuja na idea yake, lakini mwisho wa siku tunaangalia nani alipresenti vizuri zaidi, tunatoa mwamko. Kwa mfano department ya medical ambao ndio mwanzo walikuwa kushiriki, ambao walituonyesha kama sisi tumeshiriki kinamna hii. Walitengeneza keki ambayo ilionyesha kama ni
Na kama hiyo ambayo tunaiona hapa.
kama hii tunayoiona, ndio. Kwa hiyo hii ilikuwa ni department ya medical. Alafu pia kulikuwa na department ya watoto tunaita pediatric department. Wao pia walikuja kwa aina yao, kwa sababu kila mtu ana create kitu ambacho tofauti, mwisho wa siku apate ushindi wa ile kitu. Kwa hiyo department ya pediatric wao walikusanyana wote, yani hawakubagua huyu mfanyakazi huyu mfanyakazi huyu.
Ndio.
Kwa hiyo wao walianza na madaktari, wauguzi na kila mtu. Vile vile department ya emergency. Emergency nao walikuja na idea yao, wao tu walivaa zile pinki kama ni utambulisho, baadaye wakapiga picha.
Ndio.
Na department ya pediatric ambayo ilikuwa ya mwisho, lakini walitoa na wao idea za, yani walitoa na wao ule uelewa wao, yani ile njia yao ya kupresenti vile vitu, pamoja na department ya ENT ambayo wanahusiana na mambo ya koo, mambo ya masikio, nao pia walipiga picha wakasema kama na sisi tuna present kwa kupitia njia hii hapa.
Ndio. Sasa katika hiyo challenge huwa kuna washindi pia. Na nani alishinda?
Kawaida.
Sasa mnaona wengi ni keki, wamepiga picha na hiki kama ambacho mimi ninacho. Nani alishinda katika hiyo challenge? Department ipi?
Ilivyo kuna department mbili zilikuja na keki. Ya mwanzo tuliona medical walikuja na keki na pediatric walikuja na keki. Lakini nani alileta kitu ambacho ni tofauti zaidi? Kwa hiyo department ya pediatric wao walikuja na kitu tofauti. Waliweka pale kila mfanyakazi wa ile wodi lazima ashiriki kwenye ile picha. Kwa hiyo baada ya kufanya uchanganuzi, nani afanye nini, nani kaonyesha kitu gani, kwa mwisho tulikuja na mshindi, na mshindi alitoka department ya pediatric.
Okay. Ndo mkawapatia hii sasa.
Yeah. Ile keki ambayo walitengeneza ndio tumewatengenezea hii, yeah, kama flyers, kama wao ndio washindi kwa mwaka huu 2021.
Kama flyers hivi. All right. Aha. Sawa. Hiyo ni kwa upande wa zile activities ambazo mlizifanya kwa pale ndani hospitali. Sasa labda tutoke huko tuende katika zile ambazo tulizifanya nje huku, na kulikuwa kuna project nyingi. Nimepata nafasi ya kuona baadhi ya clip. Mlizunguka asilimia kubwa Zanzibar. Ilikuwa ni Unguja tu peke yake ama na Pemba pia tulipata nafasi ya kwenda? Tuje kwako muuguzi.
Kwa mwaka huu tulizunguka na Pemba, lakini kwa hii Oktoba tu tulifanya activity zetu tulifanyia hapa hapa tu Unguja, lakini ndani ya mwaka huu tulishafanya Unguja na Pemba.
Unguja peke yake. Na kuhusiana na saratani ya matiti.
Ndio.
All right. Dr. Sauda, kuna clip kadhaa pale ambazo tunataka tukazitazame. Labda ya kwanza mlianzia wapi na nini kilifanyika hapo kabla tujampatia mtazamaji nafasi ya kuona kile ambacho mlikifanya?
Okay, asante. Ya activity ya kwanza ambayo ilikuwa ni kubwa tulifanya katika skuli ya Mkwajuni katika mkoa wa Kaskazini, na hii tuliweka camp pale. Kwa hiyo tuli wa screen wa mama pamoja na wanafunzi wa kike ambao walifika pale katika uwanja ambao tuliweka zile camp yetu.
Ndio. Mwamko kwa watu ilikuwaje?
Mwamko haukuwa mbaya, Japo kwa walikuwa wanasema kama hatujajua mapema tukaja wingi zaidi, lakini haukuwa mwamko mbaya, kwa sababu kwa siku ile tuliscreen watu 200 kama na 30 na
Aha. Alright. Tukapata nafasi ya kusikiliza kile ambacho kilitokea Mkwajuni. Hii ilikuwa ni sehemu gani? Mkwajuni skuli hapo leo?
skuli ya Mkwajuni.
Aha. Sawa, twende tukapate nafasi ya kuona na kusikiliza kile ambacho kilitokea hapo na baadaye tutarejea tena, lakini nikukumbushe tu kwamba leo Afya Kwanza tunaangazia mwezi wa Oktoba ambao ulikuwa ni mwezi wa kushajiisha upimaji na kujichunguza saratani, na kikubwa ambacho natakiwa kujua ni kwamba saratani inatibika. Twende tukatazame video hii kutokea Mkwajuni.
Ila 99% inawapata wanawake. Kwa yani mwanamke yeyote anayejua mimi ni mwanamke, basi kuna riski ya kupata hiyo saratani ya matiti. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hapo kumeandikwa hatua ambazo wewe mwenyewe binafsi unazifanya ukiwa nyumbani, sio mpaka aje akufanyie mwenzako au aje akufanyie daktari. Wewe mwenyewe binafsi ukiwepo nyumbani unafanya hiyo nini saratani. Nani huyu kidogo hapo? Mwambie Binawa, Bimwana. Haya. Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi kwanza tunataka tuelewe saratani ya matiti haina sababu. Yaani haina sababu maalum kama mimi niko hivi siwezi kupata. Hatua ya mwanzo nimekwambia ni ukiwa mwanamke una riski ya kupata hiyo saratani ya matiti. Tunajua ni wazee au watu wazima ambao tuna takriban wanakuwa wanapata haya maradhi, lakini sasa hivi kuanzia miaka 18 wanaanza kupata hayo maradhi kuendea juu. Sisi tumeelewana? Na hii inatokezea pale ambapo wewe mwenyewe utajigundua ukiwa nyumbani kwa hatua ambazo umeona hapo kwenye kipeperushi chetu hichi. Umeona hizi ambazo zinaelezea hapa. Hatua ya kwanza ambao wewe mwenyewe utakuwepo binafsi nyumbani, umevua nguo yako, unajiangalia kwenye kioo chako ukiwa umelala. Tumeona hii hatua zinavyoelezea, ukiwa umelala au upo bafuni unaoga au uko nyumbani ambapo unaangalia kwenye kioo chako, unaangalia maziwa yako saizi yake. Umenifahamu eh? Vizuri, unajiangalia yakoje, unaangalia je, kuna muwasho wote au kuna mabadiliko ya rangi ambayo yapo katika maziwa yako. Lakini pia utatumia hivi vidole vyako vitatu. Si umemwona huyu kaeka mkono hivi? Utatumia hivi vidole vyako vitatu kuangalia hili ziwa lako, unalikata kama saa. Kuna sehemu hapa kuna mwanamke huyu, step hii ya pili kuna saa kama nini hapa imewekwa. Kwa hiyo hapo unaangalia, unaligea hili ziwa lako, unatumia hizi tumbo zako za vidole, unalipapasa ziwa lako. Katika kupapasa unaangalia kitu gani, sio unapapasa tu. Umenifahamu? Unaangalia kama kutakuwa kuna uvimbe au buje lolote lililokuwa sio la kawaida. Kwa kawaida maziwa yetu yanakuwa yana mabuje, lakini hayatembei. Lakini buje hilo ambalo utalikuta la kuwa latembea alafu la kuwa gumu. Kila ukifanya, yani ukimaliza period yako siku 3 kuendea juu, mmemaliza period leo, ushanifahamu? Mmemaliza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndio unazifanya hii step. Sio kila siku katika mwezi unafanya. Nikimaliza hilo buje, endapo utajigundua kwa siku ile, unaliangalia. Light, ukija ukifanya mwezi mwingine ukajigundua tena, basi unapaswa uende kwa daktari. Ila sio kila buje ni saratani. Hatua ya kwanza unaenda kwa daktari kuonana naye. Ukishaonana naye tunafanya ultrasound ambayo ipo leo. Ukishafanyiwa ultrasound unaangaliwa ule uvimbe upo kiasi gani, una ukubwa gani. Tunatoa, tunachoma sindano, tunatoa, tunapeleka maabara, tunaenda kuchunguza kwanza. Endapo tunataka tuutoe ule uvimbe, Tunautoa. Kama ni saratani, basi dawa yake kubwa tunakata ziwa. Ehe.
Naam, ni kutokea Mkwajuni katika kambi hii ambayo ilikuwa pale. Kwa siku ngapi tulikaa pale? Siku ngapi ilikuwa? Au ni siku moja tu?
Tulifanya siku moja tu.
Siku moja tu. Maki namuona mpaka ndugu yangu Kado akawa anaandikisha watu majina kwa kama mtu wa sensa hivi.
Kawaida katika kambi, kambi kama ni kambi inaunganisha, inajumuisha kila mtu. Kwa hiyo kuanzia daktari, muuguzi, watu wa afya, wa usafi, yani kila mtu, madereva, yani kila mtu anakuwa kwenye kambi, kwa hiyo anashiriki kufanya ile activity.
Anafanya kitu. Aha. Sawa. Labda kwa takwimu pengine muuguzi, hebu tusaidie.
Kwa takwimu tuliona wagonjwa 235, wagonjwa wote ambao tuliwaona, na wagonjwa 11 tulikuwa tuna wasiwasi nao.
Ndio.
Kwa hiyo hao tumewachukua tayari na tunaanza nao matibabu tayari.
Kwa maana ya wasiwasi walikuwa wanaonyesha dalili. Aha. Mtu anapotokea ameonyesha dalili katika mazingira kama yale, kwa maana ya hatua inayofuata ni kumwambia aje hospitali.
Tunachukua mawasiliano naye, tunamleta hospitali kwa ajili ya kuendelea na vipimo pamoja kama tutahitaji upasuaji na nini, tunaendelea naye hospitali.
Alright. Na pengine huwa inachukua muda gani hii? Mmemaliza hapo, pengine mnaondoka mnaenda sehemu nyingine au labda niliweke sawa hili. Mmempima Mkwajuni, kesho yake mnatakiwa nyinyi muende Paje mkaendelee na process. Maana yake itabidi asubiri mpaka hizi activities zikiisha, ama mnamtransfer mnampeleka hospitali anaendelea kupatiwa huduma, nyinyi mnaendelea na kambi nyingine. Huo utaratibu ulikuwaje?
Hapana. Kwa mtu ambaye tayari tumeshamgundua sisi wenyewe, tunakuwa naye sisi wenyewe mwanzo mpaka mwisho wa matibabu yake. Endapo sisi tutakuwa tuna kambi nyingine, haitokei kwamba leo tuna kambi kesho kambi, zinapishana. Kwa hiyo maana kama tumempata leo, kesho yake tunaanza naye mawasiliano, anakuja, tunaanza na vipimo kama hivyo. Itategemea na labda kipimo kimechukua muda gani, baada hapo tunamuita tena kwa ajili ya kipimo chengine labda au
Naomba kujalizia tu hapo kidogo.
Naam.
Itokezee kama kuna kambi mfululizo, leo imefanywa hapa, kesho sehemu nyingine, sio watu wote wanakwenda kwenye kambi.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao wanabaki huku nyuma. Kwa hiyo sisi tukishampata mgonjwa kule, kama huyu tayari ni suspect na tunahitaji kuanza vipimo haraka iwezekanavyo, kwa sisi tunawasiliana na watu ambao wamebaki nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanaanza kumchukua yule mgonjwa kwa ajili ya vipimo vya awali, ili mpaka sisi tutakapomaliza ile kambi kule, tunarudi kwa ajili ya tunaona okay, afanyiwa vipimo, tumeconfirm kweli ni kansa, basi tunaanza utaratibu wa kutibu.
Okay. Alright. Sawa. Wakati mpo Mkwajuni pale, pata nafasi ya kuwa na mgeni rasmi, mmoja kati ya wachapakazi mashupavu sana kwa mujibu wa nilivyosikia. Pengine Mheshimiwa Ayubu alikuwa pale, kikubwa ambacho kilifanyika ni nini hasa? Just ile alizungumza au alikuja tu kutazama nini kinaendelea hapa?
alikuja akaona, akapita sehemu moja moja ambapo kila labda tunagawa department tofauti. Labda kuna sehemu ya kuchukua hizi kucheki pressure, sukari, kuna sehemu ambayo tunaweka record zetu, kuna sehemu ambapo labda mgonjwa anaenda kufanyiwa ile screening, kuna sehemu ambapo labda mgonjwa ashafanyiwa screening, tuna wasiwasi naye tunampitisha kwenye ultrasound na vipimo vingine.
Ndio.
Kwa hiyo alipita sehemu moja moja zote akakagua, aliridhika yeye mwenyewe, alifurahi hasa kabisa. Then baada ya hapo akatoa ahadi zake kwamba atarudia tena ile kambi kwa sababu yeye mwenyewe imefurahisha na kiukweli na atakuja.
Kwa hiyo kwa maana ya muda wote mnaweza mkarudi tena pale kwa ajili, kwa hiyo itakuwa ni mwaliko sasa wa mkuu wa mkoa, sio kwa ile arrangement ya ZOP ambayo waliifanya.
Ndio. Ndio.
Aha, sawa. Tuna clip ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa nafikiri Dr. Naufal tunaweza tukaitazama na kumsikiliza kile ambacho amekisema kwenye kambi hii kabla tujaondoka hapo na kuelekea sehemu nyingine. Kumbuka hii ni Afya Kwanza, na mwezi Oktoba ulikuwa ni mwezi wa kuchunguza na kushajiisha watu kuelewa juu ya kansa ya matiti. Maadhimisho yake yalifanyika Ijumaa hapo tarehe 29, na kuna vitu vingi sana vilifanyika. Kama ulipata nafasi ya kwenda katika viwanja vya Mnazi Mmoja, hospitali ya Mnazi Mmoja, kama ulipata nafasi ya kwenda itakuwa ulikutana na vitu vingi sana pale.
Hospitali ya Mnazi Mmoja.
Twende tukamsikilize mkuu wa mkoa nini alikisema.
Na changamoto mbalimbali zilizotokea, na ninasema kwamba nashukuru kwa sababu mumeweza kupima karibu wananchi 263 kwa mkoa wetu wa Kaskazini Unguja leo hii, na kati yao mmekuta wengine wana changamoto mbalimbali, na kwa tathmini mliotupatia, mliokuwa na wasiwasi nao ni watu 10 na wamekwenda hatua ya pili sasa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hili kwetu ni jambo la faraja kwa sababu mmewapunguzia wananchi masafa ya kuwafuata, lakini pia na nyinyi mmeweza kutekeleza ule wajibu wenu wa kuhudumia wananchi wa nchi hii. Na kama mlivyoeleza awali kwamba utamaduni wa jambo hili ni wa kila mwaka, na kwa mwaka huu ni zamu yetu ya mkoa wa Kaskazini Unguja kwa ajili ya vipimo hivi, na wananchi wamejitokeza sihaba kwamba ustawi wa jamii tunayoiongoza unaimarika, na katika ustawi huo ni pamoja na kuimarika kwa afya zao, lakini vile vile kuwalinda na maradhi yasiyoambukiza likiwemo hili la kensa ya matiti. Tunapopata fursa za namna hii ambazo zinajitokeza pengine mwaka au miaka kwa mara moja, tunapaswa kuzitumia vizuri, kwa sababu tukizitumia vizuri fursa hizi, sio tu kuwa tunaisaidia serikali, lakini hata sisi wenyewe tunajisaidia kwa kuweka miili yetu katika hali ya afya nzuri na kuweza kuongeza uzalishaji na kufanya shughuli zetu mbalimbali za kijamii. Niwasihi sana wananchi wanapopata taarifa.
Ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud akizungumza kwenye kambi hiyo ambapo ZOP, Zanzibar Outreach Program, kwa kushirikiana na Zanzibar Cancer Association walikuwa hapo kwa ajili ya kushajiisha na kutoa uchunguzi wa awali wa kansa ya matiti kwa kina mama na kina baba pia, ambao hebu katika hao 200 wa baba walikuwa wangapi?
Katika kambi hii hatukuwa na wababa, lakini wababa wapo ambao wanakuja wana hizo shida.
Hata mmoja. Kwa hiyo siku hiyo ndugu zangu wa Mkwajuni, Wanungu wenzangu hawakutokea kabisa baba.
Hawakutokea kiume.
Sasa nini tatizo pengine? Na labda mkijaribu kuzungumza nao hawa ambao wanapata nafasi ya kuwafata pale pale hospitali, ni tunaona aibu au tunaamini bado hatujakuwa na imani kwamba na sisi tunaweza tukapata? Pengine changamoto ni nini kwa wanaume?
Ni
Uelewa labda.
ilivyo mara nyingi ukisikia kuhusiana na matiti yani jamii ilivyo wanajua hii kesi ni ya wanawake tu, sio ya wanaume. Lakini tofauti kwenye kansa. Kwenye kansa tunasema kama wengi wao wanaopata ni wanawake, lakini na wanaume wanaweza kupata hii kansa. Kwa maana hiyo uelewa bado kwa wanaume kuja kufanya uchunguzi wa saratani ya matiti ni mdogo. Lakini cha kufurahisha au kizuri ni kwa wanapojiona tu kuna utofauti, aidha katika maziwa yake yamejaa au yani utofauti wote, mara nyingi wanaume wanakimbilia hospitali kwa sababu hakuna kitu asichokipenda mwanamume kama kuwa na maziwa makubwa. Kwa hiyo utofauti na mwanamke, mwanamke anaweza akakaa mpaka akija hospitali kujulikana kama hii ni saratani, ishakuwa kwenye stage mbaya.
Mbaya.
Lakini mwanamume akianza tu kuona ule uvimbe kwenye ziwa lake, mbio anakimbilia hospitalini. Kwa hiyo kwao kuja kuchunguzwa inakuwa ni mara chache. Lakini kukimbilia kupata huduma matibabu, wao ni wa mwanzo.
Kwa haraka sana. Aha. Sawa. Baada ya kuondoka Mkwajuni pale, mwezi ulikuwa na mambo mengi sana ndani yake. Baada ya pale kambi ilielekea wapi tena?
Baada ya pale tulielekea Nungwi. Nungwi kule kuna NGO inaitwa Panje, ambao wao wanajihusisha na mambo ya usalama katika maji, ambao wanafundisha wamama kuogelea na kujiokoa katika maji pindi inapotokea tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo kule wao madhali wana deal na wale wamama kuwafundisha. Kwa hiyo tukaona ni fursa ya kuungana nao ili na sisi tutapata kuwapa elimu. Wakati mnapowafundisha wamama kuogelea, vile vile ni vizuri mkawapa elimu kuhusu saratani ya matiti.
Ya matiti.
Kwa hiyo tulikuweko Nungwi kwa siku mbili. Tulifanya kule kambi ya siku mbili. Siku ya kwanza tulitoa elimu kwa wale matrainer ambao walimu wale wanaofundisha wanawake kuogelea. Kwa hiyo tulifanya elimu, tuliwafundisha nini saratani, dalili zake, matibabu yake, na vipi unaweza kumchunguza mtu au kumfundisha mtu kujichunguza yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo siku ile tulifanya kwa wanafunzi wale matrainer wa Panje, na kwa siku ya pili yake tulitoa kama kimtihani vile tuangalie, je, kile tulichokifundisha kimekaa.
Kimekaa.
Lakini cha kufurahisha ni kuwa mwalimu kama mwalimu, kwa wale ni matrainer, hata kama wanafundisha kuogelea, lakini bado wako vizuri.
Sasa.
Walifanya vile ambavyo tulioelekeza, na kwa siku ile tulichunguza wa mama karibu 39.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya tulipata mmoja ambaye tulisuspect, na sasa hivi bado tunaendelea naye, tunaanza zile process za kumchunguza na tujue tunafanya kitu gani baada ya kupata majibu ya vipimo.
Alright. Kutokea Nungwi huko kwenye taasisi ya Panje, tupate nafasi ya kwenda kumtazama na kumsikiliza daktari ambaye alikuwa akitoa mafunzo hayo, Dr. Naila. Tulipata nafasi ya kuwa naye hapa kwenye Afya Kwanza na tulizungumza naye masuala mengi sana. Kwa hiyo leo amekuwa ni mkufunzi huko kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na kansa ya matiti. Twende tukatazame.
Mmoja. Leo nilipo katika kuwaelimisha, tutakuwa madaktari wawili, Sauda na Naila. Tumeandaa hii presentation, tutawaelekeza. Mimi nitafanya nusu, alafu na yeye atamaliza nusu. Ni kuwapa tu ile highlight kujua kitu gani cancer na stage zake, dalili zake na vipi inatokezea mpaka mwisho. Tutaona kadri tunavyoendelea, tutaona sawa. Okay. Kama mwenye swali mwisho pia atauliza. Okay, tunazungumza breast cancer, ni saratani ya matiti au titi. Kikawaida saratani inakuwa ni ukuaji wa chembe chembe ambazo zinakuwa si kawaida. Tunajua zote cell zinakuwa ndo zinajenga mwili wa binadamu, lakini kwenye saratani zinakuwa cell hazikui kwa kawaida. Kama tunavyoona hapa, mna pointer. Hizi hapa ni seli za cancer na ambayo iko sehemu hii hapa. Hii ni sehemu ya kawaida, lakini hapa kuna cancer cells ambazo ni chembe chembe za saratani ambazo zinakuwa kwa muda mfupi sana, yani zinakuwa mara moja. Na hili tatizo linaweza likatokezea wanawake na wanaume. Japokuwa kwa wanawake ni zaidi, lakini pia wanaume pia linatokezea. Hatuamini tu kama linatokezea kwa wanawake peke yao, la, hata wanaume pia wapo wanapata hili tatizo, na mtu yoyote mwingine anaweza kupata.
Naam, huyo ni Dr. Naila akitoa mafunzo huko Panje, Nungwi, mkoa wa Kaskazini, katika ule mwendelezo wa zile outreach program katika mwezi wa Oktoba, zile activities ambazo zilikuwa zinafanyika Nungwi pia walipata nafasi ya kupata mafunzo, lakini wao naweza nikasema walipata muda zaidi kwa maana ya siku mbili. Wataalamu walikuwa hapo kwa ajili ya kutoa mafunzo. Hii ni Afya Kwanza ambayo imedhaminiwa na Predo pamoja na FK Barbershop ambao wanapatikana pale kwa Mchina Mwanzo, ukitoka Tumpendai Mall, chini pale ndipo ambapo FK Barbershop wanapatikana hapo, lakini pia Predo Diapers, lakini pia wana hand soap na vitu vingine vingi ambavyo unaweza kuvitumia, lakini zaidi ni diapers kwa kumweka salama mtoto wako. Basi kenda dukani usiulize diapers, sema nataka Predo Baby Diapers, diaper bora kabisa kwa mtoto wako. Dokta, tukiondoka hapo Panje, kwenye hiyo taasisi ya Panje, tulielekea wapi tena baada ya hapo?
Asante. Tulivyotoka Panje sasa ikafata kufanya matibabu kwa wale ambao wagonjwa tuliwapata.
Aha, yani kwa maana ya baada ya sasa uchunguzi sehemu hizo, tukarudi nyumbani sasa, Mnazi Mmoja Hospital.
Tukarudi nyumbani Mnazi Mmoja kufanya matibabu kwa wale ambao sio suspect, wale tayari wameshakuwa na lile tatizo. Kwa hiyo tulienda kuwafanyia tiba.
Ndio.
Na tiba iliyofanywa kwa wale wagonjwa ilikuwa ni kuondosha lile ziwa ambalo lina tatizo.
Kuondosha ziwa Kwa maana ya kulikata.
Ndio. Ya kulikata.
Yani ilikuwa imefikia hatua mbaya wengine.
Ilivyo katika matibabu ya saratani ya maziwa, tunasema inawezekana, inategemea iliko katika stage gani. Inawezekana ikaanzwa na dawa Inawezekana ikabidi ianzwe na surgery au vikafanywa vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo kwa mara nyingi ndio ile tulikuwa tumesema pale nyuma kwa mara nyingi wanawake mpaka kuja kufata matibabu au kumuona daktari inakuwa imeshafika kwenye stage kubwa, tofauti na mwanamume.
Ndio. Ndio.
Ndio tunarudi pale nyuma tuliokuwa tunazungumza. Kwa hiyo wengi wao wakishakuja kuonana na watu wa huduma za afya inakuwa tayari wapo kwenye stage kubwa. Kwa hiyo matibabu pekee ni kwanza kuondosha ule uvimbe, alafu yanafuata matibabu mengine.
Ndio. Alright. Matibabu haya yalifanyika katika hospitali ya KMKM eh? Ama ilikuwa ni Mnazi Mmoja? Tumeambiwa pia kuna matibabu yalifanyika KMKM pale. Hebu muuguzi tupatie hii. Wewe ulikuwepo pale KMKM?
Mimi sikuwepo, lakini ndio hospitali ambayo ilifanyika hayo matibabu hayo.
Ah, hatukwenda Mnazi Mmoja.
Kwenda
Aha, alright. Tukapate kutazama kile ambacho kilitokea pale na tuone na haya matibabu yalianza katika kwa namna gani, na wale ambao wenyewe wanasema tunawaita ni machampion. Nafikiri wengine tutapata nafasi ya kuwa nao hapa na tutazungumza nao machache. Tukatazame hawa ambao walifika hospitalini pale KMKM kwa ajili ya kuanza matibabu yao.
Naitwa Mwasiti Imamu, natoka mkoa wa Tanga. Nilikuja hapa kumleta mtoto wangu hospitali. Badala ya muda kidogo tu nikaona ziwa linaniuma, nikasikia tangazo kutakuja madaktari bingwa kutoka Mnazi Mmoja wa ZOP. Nikaenda kule nikapata ushauri nasaha, nikapimwa, nikaambiwa ziwa lina matatizo. Nikaitwa tena kwa mara ya pili hospitali ya Mnazi Mmoja, nikapata uchunguzi zaidi, nikaambiwa ziwa lina saratani. Nasubiri upasuaji, lakini mpaka sasa hivi katika huu ulionao ni mwezi wa pili, sijajua lini lakini nitafanyiwa upasuaji. Napendekeza ZOP hiwe na hospitali yao ili kuwapunguzia msongamano.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Masiti Imamu Jumaa, natoka Nungwi. Nilikuwa na matatizo ya ziwa, lakini nashukuru mpaka sasa hivi nilichunguzwa nikaambiwa nina saratani, na nikaenda kufanya vipimo na nikapata uchunguzi zaidi nikaambiwa nina saratani. Kwa hiyo madaktari amenisaidia vya kutosha, na mpaka sasa hivi na jana nilifanyiwa operesheni. Kwa hiyo nashukuru naendelea vizuri. Nawashauri wananchi wenzangu kupata matatizo wakimbilie hospitali. Asanteni. Madokta amenipa ushauri nisitoe wasiwasi, ni hali ya kawaida tu, nitapona kwa salama na amani. Na nashauri wanawake wenzangu wanapojihisi kwamba wana matatizo ya maziwa wakimbilie kituo cha afya haraka kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwa sababu wanapochelewa watapata athari baadaye.
Naam, ni mgonjwa huyu ambaye tayari ameshapata matibabu ya saratani. Hafsa, huyu mlimpata wapi huyu?
huyu mgonjwa
Maana nimeona amesema amepatikana Nungwi, alipatikana kule wanaitaje? Panje.
Panje.
Nataka kusema Pinja tena. Jina la mtu hili. Panje ama Mkwajuni?
Huyu tulimpata Nungwi, Nungwi Panje na Mkwajuni.
Mkwajuni ama?
Huyu
Sio Mkwajuni, ni Nungwi. Kwanza karibu na Panje.
mgonjwa kidogo naomba kuulizia.
Weka sawa Dr.
Huyu mgonjwa mara ya kwanza alionekana kwenye kambi ya Mkwajuni, lakini anatokea Nungwi.
Sawa. Ah.
Aliposikia kama kutakuwa kuna madaktari wanakuja katika skuli ya Mkwajuni kuja kuangalia saratani ya matiti, naye alikuja, lakini anatokea Nungwi.
Aha. Kwa hiyo alifuata huduma kama ambavyo mwaka jana kuna watu walitoka mashamba wakaja Mnazi Mmoja pale kwenye kambi kwa ajili ya kuja kupata huduma.
Alifuata. Sawa sawa.
Na wagonjwa wangapi ambao pengine washabahatika tayari kufanyiwa Kuanza matibabu kama ambavyo tumemwona huyu mama hapa. Huyu ni mmoja tu, pengine kuna wengine.
Kwa kawaida katika kambi hiyo ambayo tulienda, hiyo ya Nungwi, tulienda tukaona wagonjwa wengi tu, lakini tukabahatika wagonjwa wawili. Mmoja tulikuwa tuna wasiwasi naye, tukamfanyia vipimo, kwa kweli alikuwa yuko kawaida. Kwa hiyo yeye ndo alibahatika kwamba alikuwa ana kensa, tukamgundua kwamba ana kensa.
Ndio.
Alikuwa ni mama ambaye haishi hapa, hayupo hapa, anaishi Tanga. Hapa alikuja tu kwa sababu ya matibabu ya mwanawe, alikuja kumleta mwanawe katika kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba kuna madaktari kutoka ZOP wanakuja huku, kwa hiyo na yeye akafanya hima mwenyewe akafika pale. Tayari alikuwa ashakuwa na wasiwasi na ziwa lake, lakini hakujua nini kinaendelea. Kwa hiyo alikuja pale, sisi tukamuona. Baada ya hapo tukamchukua Mnazi Mmoja kwenda kuendelea na vipimo vingine, kimoja baada ya kimoja, mpaka tuliporidhika kwamba sasa hivi ni kensa. Kwa hiyo tukamtia katika listi na tayari ameshafanywa upasuaji.
Kuna klipu ya mgonjwa mwingine hapa, twende tukapata nafasi ya kuitazama, na tukirejea tutaendelea na kile ambacho tulianza nacho toka awali. Kumbuka tuko katika kilele, tunaangazia kilele cha siku ya saratani ya matiti ambayo ilifanyika Ijumaa Oktoba 29. Kuna vitu vingi sana vilifanyika hapo. Zanzibar Outreach Program kwa kushirikiana na Zanzibar Cancer Association walikuwa wana kambi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha wanafikisha elimu, lakini pia wanatoa fursa ya kufanya uchunguzi wa saratani ya matiti hapo hapo. Kuna wengine pengine haya maelekezo ya namna ya kujichunguza hawezi, kwa hiyo wao wanakufikia pale ambapo upo kwa ajili ya kufanya uchunguzi, na alhamdulillah wengine wanaonekana kwamba wana hili tatizo. Twende tukapate clip ya mgonjwa mwingine ambaye amepata nafasi ya kupatiwa matibabu.
Kutoka Mtoni na umri wa miaka 32. Nilipoenda hospitali mara ya kwanza nilitolewa hayo maji, nilipotolewa maji baada ya hapo nikafanywa uchunguzi, baadaye nikaambiwa nikae mwezi mmoja nikachukue majibu. Nikakaa nikaenda kuchukua majibu, niliporudi sijui majibu yangu alionyesha vipi, lakini kuna dokta mmoja wa Mnazi Mmoja ambaye anaitwa Dr. Asia aliniambia kwamba nifanywe tukat. Nikafanywa tukat, nilipofanyiwa nikaambiwa nikae baada ya wiki mbili nikachukue majibu. Nikakaa baada ya wiki mbili kwenda kuchukua majibu, kurudi nikaambiwa majibu yangu yanaonyesha kwamba yani sio mazuri. Kwa hiyo nikaambiwa baada ya hapo itabidi nianze tiba ambayo ni ya kemo. Nikaanza tiba, nikafika tiba kama kwenye kemo ya 7 ndo nikaambiwa lakini kuna na tiba nyingine ambayo itabidi nifanye operation wa ziwa, yani litolewe lote. Nikakubaliana nalo swala hilo. Nilipokubaliana nalo ndo mpaka leo nipo hapa nasubiri operation. Yangu inaendelea vizuri sana, alhamdulillah. Kwanza zaidi, kubwa zaidi, natoa shukrani kubwa sana kwa madokta wa Mnazi Mmoja pamoja na KMKM kwa kunifanyia zoezi hili la upasuaji bila mashaka yoyote. Na pili, nawashukuru tena sana madaktari hao wa kawaida kwa ushughulikiaji wao mzuri. Pia hilo nalishukuru sana. Madaktari walinipa ushauri wa kuwa kwamba kidonda kitapona, nitapoa, maradhi nilokuwa nayo, nisiwe na wasiwasi, kwa uwezo wa Mungu hakuna linaloshindikana. Natoa wito kwa wanawake wenzangu kwamba wawe na tabia ya kujichunguza katika miili yao, na endapo watakutia tatizo lolote, basi wanatakiwa wafike katika vituo vya afya ili kupata ushauri wa daktari. Ile natoa wito tena zaidi kwa madokta, jamani, wapende kurandia vituo hivi vyetu vilivyomo katika wilaya, vituo vidogo vidogo, kuvirandia ili kutufanyia uchunguzi wa haya matiti, kwa sababu Tukaenda kwenye madokta hawa wa kawaida, sisemi kwamba sijui, hawajui, yani kila mtu na ujuzi wake ule uliosomea. Manake kuna madaktari mengine specialist wamesomea hii saratani, lakini kuna wengine wamesomea maradhi ya kawaida, lakini ikawa wanajikita tu kwenye haya maradhi ya saratani. Tukienda kule tukifanya uchunguzi, tukisema kwamba jamani, mimi najisikia titi langu liko hivi, kama limevimba, limefanya buje, tutapewa dawa ya maumivu kuondosha maumivu siku ile. Siku ya pili tukija tena tutaambiwa kama gesi tu hii. Kwa hiyo lile tatizo linakuwa. Kwa hiyo mimi napendelea zaidi madokta au madokta bingwa kwa kesi, wenye kesi hizi wapendelee kuranda kwenye hospitali za kawaida japo siku moja. Manake mie binafsi toka linianze hili tatizo hili basi nina miaka 2. Ingawa Allah ilikuwa kashaniandikia nifikie hapa, lakini naamini kama lingeanzishwa mwanzo basi singefikia mie kukatwa titi. Lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu ndo ilikuwa ndo kashaniandikia hivi, sina jinsi, ndo nishaandikiwa, sina jinsi, sina vya kufanya, ndo ishaandikwa hiyo. Lakini wito wangu kwa madokta bingwa wapende kurandia kwenye vituo vya kawaida, na vile vile endapo ataligundua hili tatizo basi watufanyie haraka, kwa sababu mimi nilipogunduliwa hili tatizo, nilipotolewa kinyama kikaenda Mnazi Mmoja nikafanywa uchunguzi, basi nilikaa zaidi ya miezi 6 ndo nikaanza tiba hii ya kemo. Kwa hiyo natoa ushauri huo tu, sina zaidi.
Mara baada ya upasuaji huo, daktari kutoka idara ya upasuaji kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, Dr. Ali Kombo Hamisi amesema kuwa mashirikiano ni mazuri, kwani wamefanikisha kambi hiyo kwa kiasi kikubwa na kutoa wito kwa serikali kuiunga mkono jumuiya ya ZOP ili kuweza kuwasaidia wanajamii.
Tumeanza kambi yetu ya upasuaji kwa ajili ya magonjwa ya kensa ya maziwa, na leo tulikuwa tuna wagonjwa wetu wawili. Kwa alhamdulillah wameenda vizuri, operation imeenda vizuri na wagonjwa wote wako salama na wanaendelea vizuri, na sasa hivi wako wodini tayari. Pia ushirikiano upo wa kutosha, upo mzuri wa kutosha kati ya idara jumuiya ya ZOP, hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa ujumla na hospitali hii ya KMKM. Ushirikiano upo vizuri na tumetumia eneo lao na mashirikiano yalikuwa makubwa sana, na alhamdulillah wagonjwa wanaendelea vizuri. Kwa serikali yetu ni kuiomba kwamba iwe karibu sana na hizi jumuiya ambazo zinasaidia jamii, kama hii jumuiya ya ZOP ambayo imejitolea kuwasaidia jamii for free. Kwa hiyo ni serikali kuiona hii jumuiya na kuipa ushirikiano kwa kila hali ambapo inahitakiwa.
Kaimu daktari dhamana kutoka hospitali ya KMKM Dr. Ali Hamisi Mohamed Sinyori amesema kuwa wamefanikisha kambi hiyo kwa ufanisi pamoja na kuhamasisha kina mama kujichunguza matiti yao ili kupambana na saratani ya matiti, sambamba na kuipongeza jumuiya ya ZOP kwa kuwasaidia wanajamii wenye kipato cha chini pamoja na kuiunga mkono jumuiya hiyo izidi kuendelea.
Hii ni kutokana kwamba operation hizi ni kubwa na zinachukua muda mrefu katika kufanya. Kwa hiyo tumejiwekea wawili ili kupata muda wa kuwafanyia kwa ufanisi kabisa, na hii ni kwa sababu unapolitoa lile titi linatakiwa liende likafanyiwe vipimo zaidi, na ili mgonjwa kuweza kugundulika kwamba ile kansa imeishia kwenye titi au inaweza kuwa imeendelea kwenye kifua na sehemu nyingine za mwili, na kuweza kuendeleza matibabu mengine ikiwemo tunasema chemotherapy, yani vidonge na mionzi. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo tunazichukua katika hatua za awali katika matibabu ya kansa za matiti, na tunahamasisha zaidi akina mama na wanawake kwa ujumla kufanya self examination, yani kujichunguza wao wenyewe kwa kujipapasa matiti yao makiwa mapema kabisa. Wakiwa na utaratibu huo angalau kwa wiki mara moja mbili, basi unaweza ukajigundua uvimbe katika sehemu yako ya titi. Basi usisite kwenda hospitali wala usijitie hofu kwa sababu una uvimbe umeuhisi na ukaona kwamba kwenda hospitali ni kujitisha zaidi. Unapojigundua mapema inawezekana ukawa ni uvimbe tu wa kawaida, ila unapouacha kwa muda mrefu ndipo unapogeuka kuwa titi. Kwa hiyo tunatoa msisitizo kwa wanawake wote wasisite, lakini pia hata kwa wanaume, sisi ndo waume, Tusisite kuwahimiza wake zetu tunapogundua kwamba kuna kitu ndani ya matiti yao, mfano kama uvimbe, basi kufika hospitali mapema ni hatua moja ya kuweza kupambana na kansa za matiti. Tunawapongeza ZOP kwa kazi yao nzuri katika kuisaidia jamii yetu, na iendelee, na sisi tunaiunga mkono na tunaomba watu zaidi waiunge mkono kwa sababu inasaidia hususan wanyonge, na sisi katika familia zetu, jamii zetu za wanyonge inasaidia sana.
Naitwa Dr. Said Ali Saidi kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Leo tupo katika hospitali ya Kibweni KMKM kwa ajili ya kufanya upasuaji wa kensa za matiti, na matarajio yetu ni kufanya wagonjwa 6, ambapo kwa sasa tumemaliza wagonjwa wawili, tumebaki wagonjwa 4, na kwa msaada mkubwa wa ZOP ambao imewezesha kufanyika kwa upasuaji wa wagonjwa hawa, tunategemea kufanya matibabu yote hadi kutoka hospitalini wakiwa kwa msaada mkubwa na
Naam, tumepata nafasi ya kuwatazama wagonjwa hao pamoja na madaktari ambao wamefanikisha kuwafanyia operation wagonjwa hao. Idadi ya kwa ujumla inakuwa ni wangapi? Maanake hapa tumeona wawili, mmoja kutokea Tanga na yule mwingine ni Wanungu.
Kwa wagonjwa ambao walishafanyiwa kambi hii walifanyiwa wagonjwa watano.
Aha.
Lakini hao ni wale ambao wametolewa ziwa lote, ambao wamegundulikana ni kensa, kwa hiyo wametolewa ziwa lote.
Ni watano. Na
Lakini kuna kambi ambazo tunafanya wale ambao wanajigundua na vibuje tu. Kwa hiyo wale pia wana kempi yao mbali wanafanyiwa, na mpaka sasa tayari tumefanyia wagonjwa 23 na wengine wako kwenye listi wanataka kufanyiwa.
Kuna vitu inawezekana pia mtazamaji akawa anajiuliza, wale ambao wamejigundua tu wana hilo buje, nasema wanafanyia operation linatolewa, nasema kansa inakuwa imeisha moja kwa moja ama inakuwa bado inabaki?
Asante. Kilivyo wale ambao tunawakuta na mabuje, tunatoa lile buje kwa ajili ya kwenda kulichunguza. Sasa lile buje ndio litatuambia, je, huyu mama ana chembe chembe za saratani au hana?
Au hana. Aha.
Kwa sababu tukisema tuliache, baadaye linaweza likakua. Lakini tutakapolitoa tukienda tukilichunguza, kwa hiyo kwa asilimia fulani yule mama tayari atakuwa yuko salama, kwa sababu lile buje ambalo linaweza likakua likaenea ziwa lote likapelekea mbele kuja kuondoshwa ziwa zima, itakuwa kwa hatua ile yule mama yuko salama.
Aha. Labda katika hizi hatua kuna hatua ambayo pengine watu nazizungumza huko mtaani ni kwamba unaweza ukafikia hiyo hatua ikawa hata ziwa halikatwi, ukawa aliondolewi moja kwa moja, ukawa unatumia dawa tu. Halafu kuna hii hatua ambayo ziwa linaondolewa moja kwa moja. Ipi hatua mbaya zaidi? Ni hii ambayo ziwa aliondolewi unakuwa unatumia dawa tu, au hii ya kuondolewa ziwa?
Asante ndugu mtangazaji. Matibabu ya saratani yanategemea na ile stage ya ile saratani. Kuna stage nyingi kutoka tunasema kutoka stage 0 mpaka stage 4. Kwa hiyo pale inategemea ile saratani ipo kwenye stage gani. Ikifika kwenye stage ya 4, pale yule mama anakuwa haondoshi tena lile ziwa, kwa sababu inakuwa imeshaenea sehemu, tunasema mpaka sehemu za jirani. Kwa mfano ziwa, kwa hiyo itakuwa imeshaenea kwenye kifua, kwenye mifupa, kwa hiyo ile saratani tayari imeshaenea. Kwa hiyo inakuwa ngumu kusema unaliondosha ziwa, kwa sababu lengo la kuondosha ziwa ile saratani isienee. Ndio lengo la kuondosha ziwa. Sasa ikiwa imeshafika kwenye stage ya 4, imeshaenea, kwa hiyo itakuwa hakuna tena umuhimu wa kuondosha lile ziwa. Zaidi itakuwa mama hapo anaingizwa kwenye utumiaji wa dawa pamoja tunasema na palliative care, yani ni kuwa karibu na madaktari, familia, ni kumnasihi kwa ile hali ndio ishakuwepo, aendelee nayo, asubiri.
Aha.
Kwa ndio maana tunafanya huu mwamko kwa watu wajigundue mapema, yani wajichunguze ili tugundue mapema, tusifike kwenye ile stage ya kuwa mtu hawezi tena kukatwa ile, yani kuondoshwa ile saratani.
Ndio. Sawa, huyo ni Dr. Sauda Rashid Ismail, lakini pia tunaye Hafsa Gharib Ali ambaye ni muuguzi. Hawa wote walikuwa wameshiriki ama wanaendelea kushiriki katika hizi Camp mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na Zanzibar Outreach Program. Kumbuka vipindi hivi pia ambavyo unavitazama unaweza ukavipata kwenye YouTube ya Zanzibar Outreach Program kule na ukajifunza vitu vingi zaidi. Kama utakuwa umechelewa labda kufungua televisheni yako, basi unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yetu ya ZOP, Zanzibar Outreach Program, na ukakutana na vipindi hivi na haya ambayo tunayazungumza na yale yaliyokupita ukayakuta, na pengine hata vipindi vya nyuma pia vipo huko, ukaendelea kupata funzo zaidi. Tunaelekea sasa mwishoni, kabla hatujaleta machampion hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza nao. Pengine kuna kitu kingine tulikifanya baada ya hii, sasa tumeshatoka kwenye matibabu.
Baada ya tunasema ukishamaliza activity inabidi mwisho kuna ile kujipongeza.
Ndio.
Kwa hiyo tulifanya hiyo sherehe ya kujipongeza ambayo tulifanya katika holi la hospitali ya Mnazi Mmoja pale. Kwa hiyo tulikusanyika ambao tulishiriki kwenye zile camp pamoja na madaktari ambao pale ile activity ya mwanzo tulikuwa tumeiongelea, ambao wali present na zile activity zao. Kwa hiyo tulifanya pale na tuliwapatia vyeti vya ushiriki ambao wote walioshiriki, pamoja na mshindi alipewa zawadi yake.
All right.
Yeah.
Sawa, pengine hatuna hata picha tukaona Dr. Naufar ya hao waliopata certificate. Basi sawa, tutaonyesha kwa siku nyingine, na nafikiri Dr. bana, mimi nakushukuru sana kwa kuwa hapa na nikupeni hongera pia. Ulipata certificate?
Yeah, nimepata.
Nikupe hongera pia bwana, ni mwanachama ZOP bwana, kuna project nasikia inakuja ya ujenzi wa hospitali, unaweza ukatupa kidogo?
Nilishiriki kutoka siku ya kwanza na nipo ni mwanachama hai wa ZOP. Yeah.
Inakuwaje?
Zanzibar Outreach Program ina lengo lake ni kuisaidia serikali katika hii sekta ya afya. Na vipi inaisaidia serikali? Inaisaidia kwa kufata sehemu mbalimbali mjini na nje ya miji kutoa zile huduma za afya. Ndio ikifika mwezi wa 10 kwa tunafanya hizo mambo ya saratani, lakini sio inadili na mambo ya saratani tu, na vitu vingi.
Niliwahi kuona pia ya Mgurungu, kuna kipindi ilifanyika ile.
Kuna mrurungu, kuna mambo ya pressure, kuna mambo ya masikio, koo, yani ni activity mbalimbali.
Ndio.
Sasa kwa vile wameona kuwa tumeshakuwa tunaenda sehemu zile na tunapata wagonjwa ambao wanahitaji matibabu ya haraka. Kama tunavyojua hospitali yetu ni moja ambayo ni kubwa na tunatibu watu wengi. Kwa hiyo imekuja na hili swali la kuwa kwa nini na sisi kama ZOP tusianzishe hospitali yetu. Kwa hiyo ndio imekuja hili wazo kuwa tunataka kuanzisha hospitali ya ZOP ili wale wagonjwa tutakaopata kupitia zile camp watapatiwa matibabu haraka iwezekanavyo, na pia wagonjwa wote, sio itakuwa wale ambao wameona ZOP, hiyo itakuwa ni hospitali ya kila mtu. Kwa hiyo mnakaribishwa kuchangia ili ujenzi wa hospitali ufanikishwe.
Tunachangiaje?
Kuna kitafrija kitafanywa, nadhani itakuwa ni mwezi wa Disemba.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa kuna matangazo yatatoka, kuna kadi zitatoka. Kwa maana hiyo wewe na mfuko wako, lakini utakapochangia ndivyo utakavyofanikisha hili swala, ili ujenzi wa hospitali kuwa ni haraka zaidi.
Sawa. Basi na kushukuru sana, tunakwenda mapumziko mafupi na tukirejea hapa itakuwa ni wasaa mzuri wa kuja kuzungumza na machampion ambao wamepata nafasi ya kupatiwa matibabu juu ya ugonjwa wa saratani ya matiti. Kumbuka Afya Kwanza imedhaminiwa na Predo Baby, Predo Diapers, Predo hand soap na vitu vingine vingi, wipes zote zinapatikana katika nembo ya Predo. Lakini pia tunao FK Barbershop ambao hii ni saluni inayopatikana maeneo ya Mpendae Mall pale chini. Kwa maana ya baada ya tu ya Mpendae Mall, nyumba inayofuata ndipo ambapo barbershop hii inapatikana, moja kati ya barbershop bora kabisa na ya kisasa kwa hapa Zanzibar. Tunakwenda mapumziko mafupi, kuna kijitangazo kidogo nataka ukakione hiki, lakini nikirudi sasa nitakuwa niko na machampion ambao tutakuja kuzungumza vile ambavyo waligundua dalili za kuwa na ugonjwa huu, baadaye kwenda kupatiwa matibabu, na baada ya matibabu pia maisha yakoje na watu pia wanatuchukuliaje huko mtaani. Twende mapumziko mafupi.
Katika kuonyesha tunajali na kuthamini afya ya mtoto, tumekuletea Pampers mpya aina ya Predo Baby. Kitu unachohitaji ni kujali zaidi ngozi ya mtoto wako. Predo Baby itafanya ngozi ya mtoto kuwa kavu zaidi, kwani inaondosha maji maji yaliyopo kwenye ngozi ya mtoto kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufyonza. Vifungio vya pembeni vinafanya Predo Baby kumfaa vizuri mtoto wako. Kama haitoshi, kitambaa cha nje cha Predo Baby kinaruhusu hewa vizuri na kulinda ngozi ya mtoto wako kwa muda mrefu. Ulaini wa pamba ya Predo Baby unampa amani mtoto wako muda wote. Zaidi ngozi ya mtoto wako. Predo Baby itafanya ngozi ya mtoto kuwa kavu zaidi, kwani inaondosha maji maji yaliyopo kwenye ngozi ya mtoto kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufyonza. Vifungio vya pembeni vinafanya Predo Baby kumfaa vizuri mtoto wako. Kama haitoshi, kitambaa cha nje cha Predo Baby kinaruhusu hewa vizuri na kulinda ngozi ya mtoto wako kwa muda mrefu. Ulaini wa pamba ya Predo Baby unampa amani mtoto wako muda wote.
Naam, tumerejea kwa wakati mwingine tena baada ya mapumziko mafupi ya tangazo pamoja na afya tip ndogo kabisa ambayo imepata nafasi ya kuitazama. Tupo katika mwendelezo wa mwezi wa kushajihisha ama kutoa elimu juu ya saratani ya matiti kwa kina baba na kina mama pia, na huu ni mwezi Oktoba. Tuna vitu vingi sana vya kujivunia ndani yake ambavyo Zanzibar Outreach Program wamekuwa wakivifanya. Sasa ni wakati wa kuzungumza na machampioni, na hapa studioni nimewakaribisha wageni wengine baada ya kuachana na Dr. Sada pamoja na Bi Hafsa. Sasa ni wakati wa Bi Mwanahamis Mohamed pamoja na Habiba Hamis Seifu. Karibuni sana.
Asante sana.
Nyinyi ni mashujaa wetu na maisha yanaenda vizuri kabisa, hakuna shaka ndani yake.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, wala hakuna wasiwasi.
Sawa. Kwanza pengine kwa dakika chache nianzie kwako, mama yangu Bi Mwanahamis. Kujigundua kama una tatizo na baadaye kwenda kufanyiwa na kupata matibabu ili kuchukua muda gani mpaka unakuja kujigundua kwamba una tatizo la saratani ya matiti?
Kujigundua ilichukua muda mrefu kwa kweli, lakini baada ya kupata elimu ya matangazo, unajua tulikuwa kunatolewa matangazo ya Wizara ya Afya kwamba watu wajichunguze, wakiona ndani ya kibuje ndani ya ziwa lao, pengine waende hospitali wakafanye uchunguzi. Nilikuwa kwa kweli sina kawaida ya kujichunguza ya mambo, lakini baada ya kupata wale wasiwasi wale matangazo, baada kama miezi miwili baada ya kupata wale matangazo, kujiangalia tu na mimi nina kibuje, na kile kibuje kumbe tayari kimesha kuwa kikubwa, si kidogo tena. Na pale pale nikakimbilia hospitali ya Mnazi Mmoja. Baada ya kukimbilia hospitali ya Mnazi Mmoja, wakanifanyia check up, na bado ilikuwa bado harakati pale Mnazi Mmoja halijawa, ikapelekwa nini Muhimbili, wakarudisha majibu wakasema ni kansa.
Okay.
Na pale baada ya kushambia ni kansa, na nilipokea kwa kweli. Na nikasema sasa hili tatizo natakiwa ufumbuzi, na ufumbuzi wake ni matibabu. Na matibabu mimi niliyapata India, kwa sababu hapa Mnazi Mmoja ilikuwa bado haijaanza hizi process za matibabu.
Kwa hiyo ilikulazimu kusafiri.
Ililazimu kusafiri na nilipata wadhamini mbalimbali, nikaenda zangu kufanya matibabu India.
Kabla haujasafiri, ulivyoambiwa sasa kwamba una kansa na unatakiwa kupatiwa matibabu, uliambiwa kwamba bwana itabidi tuondoshe ziwa moja? Uliambiwa hivyo?
Hamna.
Haukuambiwa?
Sikuambiwa
Ilikuwa kama ni surprise. Sasa unaambiwa ile kwamba bwana itabidi Bi Mwanahamisi ufanyiwe matibabu na matibabu yake njia ni hii.
ufanywe matibabu. Lakini njia ya kwenda kufanya matibabu daktari atakuelekeza na atakwambia utafanya nini. Na daktari nilipofika kule akanielekeza, akaniambia sasa matibabu yake inabidi tuondoe titi. Na mimi siku sita wala sikuwa tena nikaanza nini uoga na nini, hapana, hapana, nikasema hii Mungu kapanga na Mungu ndiye mwenyewe atakayesaidia.
Ukumfikiria baba nyumbani huko.
Kwa hiyo mimi nikasaini moja kwa moja nikaondolewa lile titi. Na ile titi nimeondolewa tangu 2007. Kwa hiyo mimi nasema saratani inatibika kabisa kabisa.
Tusiende haraka Bi Mwanahamisi. Mimi nataka kujua, umeshaambiwa linaondolewa, umesaini tayari, unarudi nyumbani huku baba analikuta lipo moja. Mlielewana kweli?
Tumeelewana kabisa kwa sababu alilijua tatizo ni nini. Na mimi mwenyewe nilimuelewesha.
Hakuambia kwa nini hukunishirikisha bwana?
Kwa nini sikumshirikisha? Nilimwambia.
Au ulimwambia kwamba bwana huku linatakiwa likatwe huku, naye akakubali kabisa.
Akakubali kwa sababu anajua kani maradhi.
Aha. Labda niondoke kwa mamangu kabla sijarudi kwako, nije kwako dada yangu hapo Habiba Hamis Saif. I'm proud of you, uko very comfortable, yani kama akijatokea kitu, na hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa kuishi. We ni binti mdogo sana na pengine ulikuwa una hard time wakati unakuja kujigundua kwamba una hii changamoto. Uliamini kama mabinti wa rika lako wanaweza kupata kansa ya matiti? Ulikuwa una uelewa huo kabla?
Hapana, yaani nilikuwa nimeshtuka mimi mwenyewe kwa sababu niliona kitu cha ajabu, sijawahi kushuhudia wala kujua wala kumuona mtu ambaye ana rika ndogo kupata tatizo kama hili.
Aha. Na pengine na wewe ulipitia katika hizi haya workshop ambazo wamekuwa wakizifanya ZOP, ama wewe ulijigundua tu ukaenda hospitali mwenyewe?
Mimi nilijigundua mimi mwenyewe kwa sababu lilianza kunichoma, kwa hiyo nikakimbilia hospitali. Baada ya kukimbilia hospitali nikaangaliwa, likaonekana tatizo, yaani sina kibuje. Kwa hiyo nikapewa dawa ili nirudi nyumbani nikae kama muda, likaondoka lile tatizo la kunichoma, lakini baadaye nikaja kujigundua kwamba na kibuje, ikabidi nirudi. Nikaenda moja kwa moja kwa Dr. Marijani, akaniangalia, akanambia ni kweli una tatizo. Kwa hiyo akanipima kwanza, akanipa kipimo kimoja kile cha shindano ambacho kinavutwa ule uvimbe unavutwa maji yake.
Ndio.
Kwa hiyo majibu alipokuja akanambia itabidi nipate kinyama sasa nipate uhakika wa hili tatizo. Kwa hiyo
Ulikuwa una umri gani wakati huo?
nilikuwa na miaka 23.
23. Ambayo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2017.
2017. Kwa maana sasa hivi umri umeenda kidogo, tayari umeshaolewa bado?
Bado.
Umeenda hospitali, Dr. Marijani anakuambia una hili tatizo na pengine tunatakiwa pia kufanyiwa operation. Mama yetu anasema yeye alilipokea tu kwa sababu pia anaona pengine umri wenyewe, family life bwana, ngoja nipambanie tu uhai wangu. We ni kijana ulikuwa, na mpaka sasa hivi pia bado ni kijana. Kupokea taarifa kama hizi huwa inakuwa ni changamoto sana. Familia ililikubali ili ambalo limekuja kufanyika baadaye?
Ndio, alilikubali na alinisihi kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa niko nyuma kwanza, sikuwa tayari.
Ulikuwa unakataa sasa hapo. Do.
Hata na mzee naye, mzee wangu naye pia alikuwa anakubaliana na mie, lakini mwisho wa siku mimi mwenyewe nikaamua kwamba bora nije nifanyiwe hii upasuaji kwa sababu ilikuwa inanipa shida.
Imeondoa nini katika maisha yako?
Mwanzo nilikuwa najiona kwamba nitakuwa tofauti, labda pengine nitakuwa dhaifu fulani, lakini ilikuwa ni tofauti. Baada ya kupata matibabu, nashukuru sikubadilika kitu, naendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Haijakuwa kikwazo pengine kilichofanya mpaka sasa hivi mchumba akisikia anasema hivyo mimi siwezi?
Hapana, mpaka sasa hivi mimi ninachoamini mimi kwamba ni riski tu, bado haijatokea, lakini si kwamba ni tatizo hilo.
Aha. Ni wasichana wachache sana ambao wanaweza kuwa na ujasiri ambao we uko nao. Pengine baada ya wewe kupata hili tatizo, umepata tiba tayari, sasa hivi uko fresh kwa mujibu wa daktari,
Alhamdulillah, nashukuru kwa sababu kila baada ya miezi 6 naenda sasa vipimo.
unaenda kufanya check up. Aha. Nini sasa unakifanya kwa watu wengine ambao labda hawafahamu kuhusiana na madhara ya kuwa na kansa ya matiti? Una kitu chochote ambacho unajichajisha nacho, ama ndio ushasema mimi ndo langu halipo tena basi tena, na mwingine ikimtokea naye? Manake kuna mkasa mmoja jamaa alimwambia omba kitu ambacho wewe ukikipata mwenzako atakipata mara mbili. Yule bwana akaomba atobolewe jicho ili jirani yake atobolewe yote mawili. Wewe je, una kitu unakifanya katika kuhakikisha sasa unawafikishia watu elimu, unawapa watu uelewa, unawapa confidence ambayo wewe pia unayo hivi sasa?
Ndio, nawapa ushauri kwamba hili tatizo likigundulika mapema basi unatibika. Na hata ukiondolewa na hata ukigundulika kwamba una kensa si kama ndo unakufa, hapana. Kuna maisha mengine baada ya matibabu.
Alright. Sawa. Mama hapa kwa kumalizia, tulipewa dakika chache sana. Nafikiri Madam Siwa sasa hivi ataanza kunyosha mikono kama anazama kwenye maji. Sasa kabla hajatunyoshia mikono sisi tuende na muda kidogo.
Wakati tuko off mic nilisikia mnazungumza mlienda kuwatembelea wale ambao wamefanyiwa operation sasa hivi wale wapya, na kwa maana ya ZOP inawatumia kama mabalozi.
Ndio.
Na maana yake ni kwamba tayari mpo kwenye database ya ZOP, wanajua kwamba tuna watu wa aina hii. Ni nyinyi tu ama mna kama kikundi chenu ambacho mko wengi?
Sasa tuko wengi.
Aha. Nini kingine mnachofanya mkiacha hii kwenda kuwatembelea, kuwatia moyo, kingine ambacho mnakifanya bila kuwashirikisha ZOP as nyinyi ambao tayari mmepatwa na hili tatizo? Kuna vitu vingine ambavyo huwa mnavifanya vya extra kuwafikia hawa wengine?
Ni jamii, kuelewesha jamii huko mitaani kwamba ukipata ile tatizo sio kama ndio mwisho wa kuishi, kwa sababu wengine imani yao wanahisi ukipata ile tatizo unakufa kabisa. Mimi mtaani kama mtu sikumwambia kama ana saratani hawezi jua. Mama, mimi nafanya kazi kama watu wengine au kulikoni watu wengine. Kwa hiyo kule mitaani mimi nikikaa natoa ile elimu.
Ndio.
Jamani, kina mama wenzangu, tusikae majumbani tukajiona kama sisi wazima. Saratani haina ishara yoyote wala huumwi. Na hata ukija ukigundua basi tayari unajua ifanya nini, ishafika mbali kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo elimu inatolewa, tunaonyesha watu jinsi ya kujipima maziwa, au wenyewe mimi watu naelekeza vile jinsi ya kujipima, alau mtu akishamalizia period tu pale, kama baada ya siku 3 awe na kujiangalia maziwa, kama kuna kitu chochote basi cha ajabu au pengine kama hivyo anaweza kaona, na kikahiwa mapema.
Ndio.
Ndio naambiwa kama unawahi mapema hakuna hata sababu ya kukatwa titi. Titi lako unabakia nalo, lakini unakuwa kuna matibabu ambao unafanyiwa.
Ndio.
Lakini kidogo ikasogea mbele kidogo, basi hakuna dawa, lazima titi liondolewe.
Mnafanyiwa.
Na likiondolewa titi sio kwamba ndio huishi, unapona kabisa kabisa.
Aha. Sawa, tumenyoshewa mkono tayari kwamba muda nao umekuwa sio rafiki sana kama ambavyo nilisema, lakini ni washukuru sana kwa dakika hizi chache. Nafikiri kuna kitu nimekinoti hapa. Unajikubali na unajiaminia pia na maisha yanaenda. Unajishughulisha na nini sasa hivi?
Sasa hivi na shughuli zangu za kawaida, tunafanya biashara tu za kawaida nyumbani. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nipo ofisini nafanya kazi, lakini baada ya kupata haya matibabu ikanibidi ni cancel.
Kwa maana ya kuna masharti huwa tunakuwa tunapewa baada ya kufanyia upasuaji, kuna vitu tunatakiwa tusifanye.
Hapana, isipokuwa mimi mwenyewe nimeamua.
Ni wewe mwenyewe tu uliamua, ni kwa sababu ya kisaikolojia ama ni uliamua kuwa mjasiriamali?
Hapana, kwa sababu ilikuwa ni muda. Niliambiwa niende zangu niende nikafanye matibabu ya nini, ya mionzi. Kwa hiyo ikanibidi kule nilikaa miezi kama 4 hivi.
Alright. Kwa hiyo ukapoteza ajira huku sasa.
Kwa hiyo ndio.
Aha. Mimi nilijua labda pengine baada ya hii tena uko na kwenda ofisini pale tena naona tabu.
Hapana, sio hiyo.
Aha. Mimi nakushukuru sana Habiba, na nafikiri baada ya hiki kipindi hapa naweza ikatokea riski bwana. Tunao vijana wengi sana hapa bado hawajaoa. Naweza ikatokea riski hapa, na hivyo na biashara zako mwenyewe hakuna shaka yoyote. Na mshenga wetu sisi watu tunamtumia sana Dr. Naufal. Aliharibiki jambo. Mimi nawashukuru kwa kujumuika na sisi. Kwa leo tumefikia tamati ya Afya Kwanza, kipindi ambacho unapata nafasi ya kukutanishwa na wagonjwa pamoja na madaktari na watu wengi ambao wanatokea katika sekta ya afya. Slogan yetu ni kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Kwa hiyo huwa tunapenda kutoa elimu hizi ili tuweze kujikinga, na kama ambavyo mwezi wa Oktoba ulikuwa ni mwezi wa saratani, kuhamasisha, kutoa elimu, kufanya uchunguzi, na huduma hizi zote nafikiri ni bure kwa hapa kwetu hivi sasa.
Ndio.
Haulipii chochote kile. Kwa hiyo ni wewe tu kuchukua muda wako kujifanyia uchunguzi, na kama ukiona uelewi basi nenda kwenye kliniki mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika, lakini hospitali ya Mnazi Mmoja pale nafikiri mnapewa special treatment watu ambao mna saratani ya matiti.
Ndio.
Kwa hiyo ni wakati wako sasa kwenda hospitali ili kujihakiki zaidi, kwa sababu wanawake ndo wapo kwenye hatari zaidi ya kupata saratani ya matiti, ingawa wanaume tumeambiwa pia tunapata.
Ndio.
Maana sasa tushakuwa mnatutia mashaka tena, tunabidi tuwe tunajibonyeza bonyeza kila tukiamka asubuhi.
Ndio.
Mwongozaji wa kipindi hiki ni Dr. Naufal ambaye ndo producer wa hichi ambacho umekitazama, lakini timu mzima ya Afya Kwanza, yuko Miraji, Juma Msele, Mama Kado Boy, Yuko pia Abdul Hatoro, kwa sasa yuko mapumzikoni, lakini naye amekuwa akichagiza chagiza. Ali Gulam pia ni sehemu ya timu kubwa ya kukiona hiki ambacho unakishuhudia kwenye televisheni yako. Lakini pia Madam Siwazuri Suleimani pia naye yuko around hapa. Hadija pia ambaye ndo senior presenter wa kipindi hiki naye ni moja kati ya washiriki wakubwa sana kuhakikisha Afya Kwanza inakuwa bora zaidi. Lakini wadhamini wetu Predo tunawashukuru, lakini pia tunao FK Barbershop na watu wote kwa ujumla ambao wameshiriki kipindi hiki. Mimi naitwa Isa Said Chiwile, unaweza ukaniita Chiwile JR. Siku na wakati mwingine. Kwa leo Afya Kwanza imefikia tamati, lakini nikukumbushe tu kwamba ZOP wana project ya kujenga hospitali. Kwa hiyo matangazo mbalimbali yatakujia ili kuhakikisha hii project inafanyikiwa, na ni hospitali haswa ambayo inahitaji kujengwa. Nimeona ile ramani hatari sana. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kuchangia. Imeandaliwa nyama choma fulani hivi Pendai Mall pale, tutaenda tutakula nyama, lakini hauli tu nyama, unachangia chochote ili mambo yawe sawa bin sawia. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wale ambao wanaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali, wataona hayo matangazo ya namna gani unaweza kushiriki kuhakikisha tunalifanikisha hili kwa mustakabali mzuri wa afya ya wananchi wote wa Zanzibar na nje ya Zanzibar pia. Bye bye kwa sasa.
Afya Kwanza inaletwa kwenu kwa hisani ya Predo.
Katika kuonyesha tunajali na kuthamini afya ya mtoto, tumekuletea Pampers mpya aina ya Predo Baby. Kitu unachohitaji ni kujali zaidi ngozi ya mtoto wako. Predo Baby itafanya ngozi ya mtoto kuwa kavu zaidi, kwani inaondosha maji maji yaliyopo kwenye ngozi ya mtoto kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufyonza. Vifungio vya pembeni vinafanya Predo Baby kumfaa vizuri mtoto wako. Kama haitoshi, kitambaa cha nje cha Predo Baby kinaruhusu hewa vizuri na kulinda ngozi ya mtoto wako kwa muda mrefu. Ulaini wa pamba ya Predo Baby unampa amani mtoto wako muda wote.